Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na GIGY Money, MOJAY pamoja na mtoto wao Maira. Enzi za mahusiano yao kiukweli mambo yalikuwa ni mazuri sana. Enzi za mahusiano yao mambo yalikuwa ni moto. Enzi za mahusiano yao mambo yalikuwa yako freshi, kila mtu alikuwa anampenda mwenzake kwa dhati. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Yaani wanajizaririsha kwenye mitandao ya kijamii, wanatupiana matusi kweli kweli, mapenzi yamekuwa ni mshike mshike. Sasa Juma Lokole bwana hapa kaposti video ya huyu GIGY Money akiwa na MOJAY enzi za mahusiano yao, wakiwa wamependeza kweli kweli. Hapo naona walikuwa mapenzi yako moto, kila mmoja amefurahia mwenzake. Nadhani tuangalie jamani ya video.
And my name is Gift, and I'm with Superstar MOJAY, Sauti ya Simba, Konki voice.
The one and only. Mm-hmm. So cool.
You know, my baby is not a conky.
Okay, Yeah.
My baby is kubwa moja, kubwa
Mm. Kubwa.
champion.
Yeah. Sure.
Happy New Year.
Happy New Year, everybody. Mwaka mpya, mambo mapya, new goals, unajua, no tena madrama stuff.
No dramas? Oh, yeah, no dramas, no kupigwa, no kupigana.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole tu akaja akasema da, yaishe jamani, mwezi mtukufu jamani wa Ramadhani, yaishe hayo mambo, sio mazuri kukaa mnajitukana mnajizaririsha, naombeni yaishe. Huyo ni Juma Lokole ameweza kufunguka hayo. Huyu akaja akasema kwamba tunaomba DSTV amfute kipindi cha ICU, kinaleta uchonganishi, hakifundishi chochote zaidi ya udhalilishaji na kitakuja kuwasababishia kesi kubwa. Wanaofanya hicho kipindi ni professional, kwamba wanaofanya hicho kipindi ni professional journalist kweli. Anasema kipindi kinafanywa kutengeneza chuki, kinatuharibia vizazi vyetu, mtotolee hicho kipindi. Faiza Ali akaja akasema kwamba uchungu tu wa kuachwa na GIGY Money. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba tulia wewe, ndo maana ndoa haujawahi kuipata na umehangaika kuitafuta mpaka kwa waganga, unaanza kumsema MOJAY. Unapenda kwamba unapenda bado huyo muuza. Mwingine pia akaja akasema kwamba Faiza Ali, Madam Faiza, kiroho safi bila shit. Kwa nini wanawake mnakuwaga wakorofi sana, hasa mzazi mwenzio akioa mwanamke mwingine? Shida huwa ni nini? Maana kwamba shida huwa ni nini mama? Na kama hakunaga shida wala wivu, basi mtafute mdogo wako GIGY Money, mwambie aachane na huyo mshikaji, sababu zimekuwa ni nyingi sana. Kisa tu mtoto na yote anajua inachangiwa na wivu. Anasema kwamba mwambie move on. Single mothers wapo wengi mno, mbona hawafanyagi hayo ambayo anafanya GIGY Money? Yakaja akasema Gigi alimpendea sauti, sijui mbona mkaka mwenyewe mfupi kama sigara. Eti GIGY Money huyo mshikaji alimpendea sauti, sijui mbona mshikaji mfupi kama sigara. Kwa sasa kwamba wanaendana. Alafu hapa Chibaba alikuwa mzuri kasura mororo, sijui Chimama wa sasa hivi anampaka nini jamani Chibaba. Mwingine pia akaja akasema kwamba japo huyu mshikaji kazingua na yule mkewe, ila mimi sielewagi kwa nini GIGY Money yeye huwa anatakaje labda. Maana hii issue sio wao tu, but nikifuatilia bifu za wazazi wenza huwa ni nyingi sana. Sijui huwa chanzo ni nini. Na mara nyingi wanawake ndio huwa wakorofi sana, hasa mwanaume akioa mwanamke mwingine. Yaani inakuwa ni bifu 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 bifu, sababu kibao. Da, yani hata sielewi chanzo ni nini. So yeah, watu wana Zungumza mambo yao, kwa sababu kwamba yani hapa kuna jambo la kujifunza. Mkiwa kwenye mapenzi yenu huko sio lazima muwe mnatuonyesha onyesha. At the end of the day sisi mkiachana tutakomenti kama kawaida, yani kama awali tu. Tuangalie jamani hapo bifu la MOJAY pamoja na GIGY Money.
Guys, mi sina baba, sina mama, and this is my Instagram. Na huku ndo nakotetewa na ndo kula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu, na najua nina haki, nalea mwanangu na nimepatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu. Sasa kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki, nataka haki yangu leo. Yaani nimevamiwa mimi nyumbani, nimefanyiwa vurugu, jina langu ndo linatumika, alafu still na wao ndo wamenianza. Mimi ndo mmeanza kuniprovoke.
Juma kaiposti vile vile na matusi mwanamke alikuwa anatukana.
Mimi yani nimefedheheshwa, nafedheheshwa na mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu.
Watu wote wanampa laana, njoo usome.
Yaani nimefedheheka, walikuwa wanataka kunikomesha sijui niondoke hapa nyumbani na polisi kwamba kazi neighbor.
Wanampa laana. Angalia. Na Mungu atamuonyesha huyu kaka.
Kati ya polisi wananifuata ni moja anakuja kunisaidia mimi. Kaka huwezi kuniafi, sasa siende sasa polisi anibebe. Naweza nikakataa kwenda sababu sijui kosa langu na una warrant ya kunikamata. Show me the warrant kunikamata.
Wite.
Nionyeshe warrant ya kunikamata, nijoeni mnibebe. Eti jamani, nibebe kaka, sijui wewe ni polisi, nilikuwa nashuka nawe vizuri, siniongeleshe vibaya kaka, una akili.
Hebu ingia hapa.
Uninayopitia nyinyi mnisumbue mwelewi. Cheka, wewe si mwanaume.
Mambo gani?
Cheka. Cheka.
Wite.
Nionyeshe warrant, nipeni warrant.
Njoo na nani? Na haya na mimi sasa polisi niko kwa ofisi yangu kwa upelelezi.
Najua hiyo ni warrant ya kunikamata. Lazima unionyeshe warrant ya kunikamata. Kosa gani la jinai?
Kesi ni kwa matumizi mabaya ya mtandao hapo.
Matumizi yapi ya mtandao mabaya ambao kakaangu amekuonyesha mteja wako? Naomba uniambie, nimemtukana. Hii ni RB, hata mimi nikafungua kesi nikawa na RB. Warrant ya kunikamata.
Wite njoo.
Kuiti.
Njoo, tulia hapo. GIGY.
Nakusikiliza.
Unaweza kuongea?
Amvue na ninyeshea na nyinyi ndio watu wa kwanza naongea na nyinyi nafungua siku.
Yes.
Ndio.
Tunaenda sasa hivi polisi.
Tunaenda, sijakataa.
Ushaelewa? Unajua maana warrant?
Najua nisingeulizia.
Warrant ni nini?
Kithibitisho cha kuonyesha wewe kweli unaweza kunikamata mimi. Na kuja nyumbani kwangu kwanza.
Warrant, nisikilize basi. Warrant ni hati inayotolewa na mahakama kumkamata mtu.
Na mimi kesi yangu na mweko mahakamani, lazima mahakama itoe warrant nikamatwe.
Tumekuja kwa nchi ya kwako kama mlalamikaji au tumekuja kwako kama mtuhumiwa kwa issue nyingine?
Amepigwa. Mimi natumiwa kwa kosa gani? Kweli nikatuhumiwe kaka na Mungu huyu.
Wewe GIGY Money?
Sijui mnalipwa hapana mimi GIGY Money kweli. Na huyo alonishtaki ni moje.
GIGY Money. Unaitwa nani? GIGY Money eh?
Gift Stanford Joshua.
Sawa. Nafikiri tumekuwa tumejishajielezea issue yako. Wewe sina kesi yako ya msingi. Na
Mimi sina kesi na huyo baba jamani, nishalizika na mwanangu nalea.
sawa basi.
Angelizika na ndoa yake akaisha. Hujui unaponisumbueni. Mwanangu anakutana na polisi anarudi shule. Wewe ushawahi kuishi maisha hayo? Dada, mwanao anaishi hivi? Mnampokea mwanangu nyinyi, mko kazini, amevaa nguo ya shule, mmeishi hivi? Eti twende, naenda twende. Twendeni. Siogi, sivai nguo, sijapata nguo ya ndani, twendeni. Jirani, asante, Mungu akubariki. Nashukuru. Tunaenda. Wapi? Napanga. Ah, mmekuja. Wait, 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 wait. Familia imekuja kunikamata, mke wake na mwanae. Ila kumbe dada, unaweza kuja, kuna polisi, hauwezi kumwambia mmeo aje na kumuona mwanangu, si ndio? Unanirekodi? Mimi mwenyewe nakusnap kabisa.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Mimi ndo nataka dunia ijue.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Nyinyi ndo mnapenda kwa sababu
Sasa wewe ndio umetukana, wewe ndio chizi.
wewe ndo taila. Umeolewa na mimi. Wewe umeolewa na mimi. Nyinyi mmeweza kuja nyumbani.
Kwa nini uniambia
Usiniingize hivyo, nitakuwa siendi, usiniingize hivyo nyinyi.
utaenda?
Yaani nyinyi mnataka kunikomesha mimi? Hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata sio kumlea mwanao.
Ndo tutaona polisi washafika na labda sio labda sio
Wewe, mimi sifungwi wewe. Sifungwi. Apia vizuri. Umeona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe niende polisi.
namchukua, yani wewe unaingia ndani, mimi namchukua mtoto.
Sichukui. Wewe sitoki. Haya siendi.
Wewe unaingia ndani, mimi namchukua mtoto.
Siendi. Yaani tumchukue mwanangu.
Na namchukua mtoto.
Siendi na mwanangu mundani ya toki. Siendi wewe. Eti siendi. Nyie nielewa wewe. Afu soma.
Maarufu sijui unabishana na mimi kwenye yani haya mambo ya kifamilia tutabishana mpaka asubuhi. Sasa mumeo mimi ndio nishatotoa naye. Na tumeenya hatari, tumeama vijumba hatari huyo. Yaani wewe huyo hata uishi naye vipi umwezi? Huyo ngoma nago yake mimi.